Mtazamaji, familia kadhaa katika eneo la Eastleigh hapa jijini Nairobi ziko mashakani kufuatia mzozo wa ardhi na wawekezaji wa kibinafsi.
Naam, hatua hii imewalazimu wakazi wa maeneo yanayolengwa na watapeli wa ardhi kubandika ilani kwenye kuta zao kuwaonya wawekezaji dhidi ya kununua vipande hivyo vya ardhi.
Na Hassan Mugambi anaangazia madhila anayopitia wakazi jijini mikononi mwa matapeli wa ardhi.
Ukizuru eneo la Eastleigh jijini Nairobi, koroga koroga za wajenzi na gonga gonga za nyundo zimesheheni kila mahali, huku wawekezaji wakionekana kuwa katika mashindano ya kuboresha eneo hili. Hata hivyo, chini ya zulia hili linaloashiria hatua za kiuchumi, wapo wakazi wanaoishi na wasiwasi wa kupoteza vipande vyao vya ardhi. Ann Wanjiru Ndichu ni mmoja wao. Anatueleza kuwa familia yake imeishi katika kipande hiki cha ardhi kuanzia mwaka 1985 na alishtuka kuona mtu amejitokeza na stakabadhi akidai umiliki wa ardhi hii yenye thamani ya shilingi milioni 100.
Sisi tumezaliwa hapa, tuko na watoto hapa, ndio tunajua ndio nyumbani, eh? So hata tujui wao wenyewe kama wako na document wametoa wapi. Sisi ndio tumekuwa hapa since that, eh? Almost tunaelekea 40 years.
Wanadai kuwa hatua zao za kwenda mahakamani kuzuia kufurushwa hazikufua dafu na badala yake vijana walitumwa kuwavamia usiku wa manane.
Wakati walituvamia na goons mpaka watoto hawatoki nje, familia sisi tunaogopa, tuko ndani.
Ni hapa tumesumbuliwa karibu mwaka moja sasa. Hawa wanataka tutoke ndio wajenge, na mimi sina popote ya kuishi.
Na shida ya watu wanaona kona pesa, so wanaweza fanya dhuluma kwa watu.
Watoto wakiendelea na mchezo wasijue kuwa huenda wakasalia bila makao iwapo hatua za wawekezaji hao zitafua dafu. Sio mbali na hapa, simulizi ni hiyo hiyo katika eneo la California. Mzozo umezuka kati ya familia inayomiliki ploti hapa na mfanyabiashara kuhusu kipande hiki cha ardhi chenye thamani ya shilingi milioni 250. Wapangaji wakisimulia walivyohongwa na mwekezaji huyo ambaye pia ni mwanasiasa.
Kuna mtu alitokea katuambia tuhame na tatupatia 30K. Kila mtu akitoa vitu zake nje anapewa 30K, yeye amenunua plot. But tukimwambia kuja na mtu mwenye plot, hataki kukuja na mwenye plot.
Wanadai kuwa watu wanaomfanyia kazi mwanasiasa huyo kutoka eneo la kaskazini mashariki mwa nchi waliovamia na kuziba bomba la maji taka katika eneo lao.
Imetolewa gunia na mchanga ambayo imewekwa ndani. Sasa inasemekana ni mawe.
Kwingineko, wafanyikazi hawa wa kampuni ya Magvel Cartons Limited chini ya ulinzi wa maafisa wa usalama kutoka kituo cha polisi cha Mlolongo katika kaunti ya Machakos walifika hapa muda mfupi kabla ya tingatinga kuanza shughuli ya ubomoaji wa jengo hili. Inadaiwa kuwa sitofahamu kati ya kampuni hii na ile ya Diesel Care ilianza mwaka 2011, kila mmoja akidai umiliki wa kipande hiki cha ardhi. Usimamizi wa kampuni hii ukisema kuwa wabomoaji wamekaidi amri ya mahakama, wakilalama kuwa ubomoaji huo umesababisha mali ya thamani ya mamilioni ya pesa kuporwa. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.